Nawapongeza pale mnavyolima mahindi mengi. Wapi pale Kibaigwa? Soko zuri. Mji ule umekuwa. Huko kwenu ndugu zangu, naona nimeshawachosha, nimeshawachukulia muda mwingi wa kuongea. Bado bado. Ili lingine sikutaka kulizungumza alilolizungumzia spika, kwamba mnataka wanajeshi tuwalete hapa. Yeye aliwauliza wakina mama wangapi wanawataka, wote mkanyosha. Mimi nawauliza wanaume, wangapi mnataka wanajeshi waje? Wamenyosha wazee tu pale na padri. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu Wanakongwa, jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na majeshi mengine yanafanya kazi nzuri sana. Ukiona nchi imetulia, ukaona kuna usalama, ni kwa sababu ya majeshi yetu haya. Jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, usalama wa taifa, immigration, pamoja na majeshi kama mengine TAKUKURU na kadhalika. Tunapokuwa na makao makuu ya nchi hapa, swala la kuwa na kambi za majeshi haliwezi kuepukika. Haliwezi kuepukika. Kwa hiyo nawapongeza, mmetenga eneo, tutakwenda kuwatuma wenzetu waje waangalie, na tunaweza tukawa na detach nyingi tu hata ya jeshi la polisi au ya jeshi la wananchi na kadhalika, ili tulifanyie kazi. Na wanapokuwa hapa faida yake ni kubwa. Wapo watakaojenga hapa, wapo wengine watakao kuwa nataka kuoa kabinti ka kigogo kazuri kazuri, ataoa hapa hapa, kwana ataenda Usukumani huko wakati kako hapa. Nasema uongo jamani? Mabinti wazuri, nasema uongo? Huo ndio ukweli, tusikatae. Hata sadaka zitaongezeka kwa sababu mtapata waumini wengi, hata ndoa zitafungwa nyingi mle. Kwa hiyo nafikiri vitu hivi ambavyo vinaendana vyote na maendeleo ni vitu muhimu. Kwa hiyo tutayangalia, Mheshimiwa Spika, haya yote ili historia ya Kongwa iendelee kudumu katika maisha yetu. Ndugu zangu Wanakongwa, ndugu zangu Wanakongwa, nimewasumbua asubuhi na nimeshukuru kwa makaribisho haya mazuri sana. Na Rubereje ameshawahi kuwa mwenyekiti. Wewe unachangia ngapi kwenye hiyo shule haro? Njoo na wewe useme hapo unachangia ngapi. Unajua haya mambo bana, watani zangu hao wagogo. Njoo mzee Rubereje. Unachangia ngapi mzee hapa kwenye hii shule?
Kongwa oye! Mimi nitachangia 500,000.
Asante, asante sana. Mkurugenzi wa jiji, wangapi wanataka kuchangia hapa? Unajua tuchangie. Njoo mheshimiwa mbunge. Mama hapa hapa. Na watu wangu wanaotaka kuchangia waje tu hapa tuchangie zifike nyingi. Mtu wa jiji njoo hapa. Si jamani wachangishe changishe kidogo. Haya mheshimiwa.
Nitachangia bati 200.
Asante sana. Wanawake oye! Mheshimiwa mbunge anasema atachangia bati 200. Mungu akujalie kabisa. Haya, asante. Ehe.
Mheshimiwa Rais, kupendeze, mimi nitachangia 500,000. Asante.
Mkurugenzi wa jiji atachangia 500,000.
Nani anayeandika huko? Mkuu wa mkoa, mwenyekiti. Tena mtu wa hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tutachangia mifuko 100 ya saruji.
Watachangia mifuko 100 ya saruji. Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine wako wapi hapa waje wachangie? Chadema mnachangia ngapi? Mje hapa tu. Haya ni maendeleo, maendeleo hayana chama. ACT, KAFU, UDP. Kama kuna kiongozi wa chama kingine anataka kuchangia aje achangie tu. Huku hakuna vyama naambiwa. Haya, asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais, tutachangia milioni 1.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anachangia milioni 1. Mke wa mbunge wenu
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya halmashauri ya Bahi, leo nimesimama kama halmashauri ya Bahi, tutachangia 500,000.
atachangia 500,000. Haya, rasi.
Mheshimiwa Rais, mimi natoa keshi shilingi 200,000.
Yeye anatoa keshi shilingi 200,000. Zileta hapa nisione sasa hizo pesa. Haya, njoo wale tuwakabidhi. Na diwani njoo, na wewe unachangia hapa hapa. Kumbe mmezoea kupokea tu. Haya, mkurugenzi unachangia kiasi gani dokta?
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia 200,000.
Anachangia 200,000 mkurugenzi. Diwani.
Mheshimiwa Rais, mimi nitachangia shilingi 200,000.
Na anachangia 200,000 diwani wa hapa. Yeye hapa hii 200,000 niliyopewa. Nani mwingine? Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu. Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nachangia 100,000.
Haya. Unayo hapo. Itoe hapa hapa. Kanali amechangia 100,000. Sasa nitawashangaa ninyi mliokaa huko hata msichangie hata 5,000 hata 2,000. Na shule ni zenu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo yuko wapi? Unataka kuchangia tena? Haya. Zimefika ngapi? RPC njoo hapo uchangie. Haya, nenda baba.